Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Na baada ya dakika zote 90 za mchezo kutamatika kwa matokeo ya 0-1-1 baina ya VITALO FC dhidi ya OA City Mena FC na mikwaju ya penalty. Sasa hii hapa ambayo labda VITALO walikuwa na jiona wakiwa na ushindi baada ya kulipata goli la mapema, lakini dakika ya 90 ya mchezo Sarifu Welongo akawarudisha matumaini timu ya OA. Na tayari mikwaju ya penalty, mchezaji wa kwanza kwenye nafasi ya kupiga penalty ni uzi nambari 7 Jetri, akimwangalia golikipa Kiza Bone. Jetri Kimo, goli la kwanza, anacheza vizuri sana huyu. Penalty ya kwanza imekubali. Kiza Bone akiwa ni bingwa huyu, akiwa na The Fighters ligi daraja la pili. Tayari amehamishwa vizuri sana na kijana Jetri Breach Wanaman, lakini pia mchezaji wa kwanza na wa pili kwenye jumla ya upigaji penalty upande wa timu ya OA City ameenda Shukuru Captain Welongo ambaye ni uzi nambari 5 kutafuta nafasi ya kuweka mzani ukae sawa. Subiri tuone. Golikipa Jackson anasema niko vizuri. Shukuru. Shukuru! Cheza ndivyo sivyo. Anacheza bila precision. Inakuwa sasa ni 1-0 kwa faida ya timu ya VITALO tena. Cheza ndivyo sivyo. Amecheza ndivyo sivyo. Ameenda mchezaji wa pili upande wa timu ya VITALO, lakini mchezaji wa tatu kwenye jumla ya upigaji penalty uzi nambari 5 kijana Gilles. Cheza ndivyo sivyo. Na Gilles tayari anajipanga. Refa anamwambia geuka huku nikuone. Subiri tuone Gilles anafanyaje. Anacheza Gilles Kimo. Wow! Fantastic sana. Maridadi sana. Wow! Sui, cheza vizuri sana. Penalty ambayo ni ya viwango kweli kweli, imepigwa saa 10 ndani ya saa 1 hii ya usiku tukiwa Tanzania na hii ni Afrika Mashariki, lakini pia ni ukanda wa maziwa makuu tukiwa ndani ya mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, na hii ni kata ya Makere, kambi ya wakimbizi wa Kikongo na Warundi ambao wanapatikana hapa Nyarugusu. Inakuwa ni 2-0, lakini pia Daudi Ngomu uzi nambari 15 mgongoni ameenda kutafuta kusawazisha bao moja. Daudi Ngomu anacheza, Daudi cheza ndivyo sivyo. Penalty ya pili wanashindwa timu ya OA City, inakuwa ni 2-0. Ukisikia hayawi hayawi na mwenye sheria ni mwenye sheria, subiri tuone. Anaenda fundi wa kabumbu Lieve, mzee wa left foot, mwalimu huyu anacheza kama uwanja ni wa baba yake hivi. Amewatesa sana OA City. Najua Batakilokotea Munyavu, mmoja kati ya wachezaji ambao tayari wameshiriki ligi daraja la kwanza akiwa na timu ya Power Boys. Lieve fundi wa kabumbu, Lieve Kimo anacheza na precision, anacheza na precision. Wanashabikia tu pale, inakuwa ni 3-0 kwa faida ya VITALO FC. Penalti tatu wamezicheza zote upande mmoja, na anaenda sasa uzi nambari 17, ni uzi nambari 11 kumradhi, mchezaji Alex Mayele Andrew Alex Mayele anacheza vizuri sana goal, anaficha tu, anasema endapo tulishindwa lakini ilikuwa ni nafasi.
Ni penalty ya 4. Ameenda mchezaji uzi nambari 11 mgongoni ambaye ni Fabrice, winga huyu wa kushoto. Fabrice mwenye matumaini ya kuwapa tiketi ya kucheza final, akifunga bas. Anaenda Fabrice, road to the final, direct Vital'O kwa mara ya kwanza kabisa wanashiriki ligi daraja la tatu na wamefuzu moja kwa moja hatua ya final. OA City wanalia pole, wanashabikia Vital'O, wanasema sisi ni Vital'O, na wanaenda hatua moja kwa moja ya final. Wana dive kweli kweli, wana relax kweli kweli, wanasema hatuoni ambacho kipo, hatuoni. Hii ni Marechal TV na mimi ni Captain Eli Milagroso, nilikuwa na Memorize kwa ajili ya kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Bunagana. Bye.